Kibu Denis, Kibudi Kibudenga sio mchezaji wa Simba peke yake. Kibu Denis ni mchezaji wa taifa zima. Ushanielewa? Kibu Denis ni mchezaji wa taifa hili, ndiye winga tegemezi wa Tanzania. Kocha anachofeli ni kumnyima support. Anamnyima watu wa kumsupport. Ushanielewa vizuri? Kibu Denis hapei watu mpira tunavyocheza Simba. Ukimwangalia Kibu Denis, yeye ndo mpambanaji peke yake aliyebakia kwenye timu yetu.
Na baada ya kutoka ndo magoli kana
Na baada ya kutoka Kibu Denis, ya maana akaruhusu Lomalisa na yao kupanda. Tumepigwa kama mbwa koko. Yaani Kibu Denis anacheza yeye peke yake uwanjani, maskini ya Mungu. Simba inatia huruma sana.
tumeona pia Ngoma akiwa katika performance yake sio mbaya sana, lakini muunganiko wa kutoka kwa Ngoma kwenda mbele kwa namba 10 umekuwa ni mgumu sana, na pia mafuadi wakiwa wana haha sana kupata mipira. Tumeona on target kwa forward ilikuwa ni moja tu ambayo ilipiga posti ya juu kwa Jean Baleke. Kwa kuwa unahisi kwamba umekosekana ule muunganiko kutoka kwenye kiungo na kwenda mbele kupata magoli, na pia mnakuwa mnaruhusu sana magoli. Kila mechi lazima mruhusu goli, na baada ya hapo inakuja pressure ya kupata goli lingine, inakuwa labda mmeshinda 2-1, 3-1. Ile pressure inakuwa ipo vipi? Kwamba wachezaji wanakuwa wanapata tu hamasa ile ya kocha au mfumo pia anaobadilisha kocha na kupata ile nani, kupata magoli.
Yaani kwanza Simba ina phase tatu. Ina strikers, washambuliaji wale wa mbele, ina viungo, ina mabeki. Kila phase inacheza kivyake. Ukiangalia hamna muunganiko wa hizo phase tatu. Kila phase inacheza kivyake. Tukija katika kiuhalisia, sawa, ni mbovu. Kocha anashindwa kuunganisha, yaani kutoka backline kuja huku mbele. Che Malone na Inonga wanacheza aina moja ya mchezo. Wote wanatembea na mpira, wote wanapanda juu. Ushanielewa? Shomari Kapombe na Mohamed Hussein ndio uchochoro. Kila mechi watu wanafungisha wale watu. Tushamwambia kocha anzisha mawinga hawa watu wasipande.
Mawinga wasumbufu.
Unajua Simba inapokuja ikishambuliwa tunakuwa tuna namba chache sana za kuzuia. Ndio hicho kilichotukuta maskini ya Mungu. Tumepigwa, tushukuru Mungu, ni matokeo.
Kwa kweli tumeona msemaji wa Yanga wa Simba akiwa anampromote sana Kibu Denis kuwa ndo mgeni rasmi wa game. Unafikiri kwamba ni ile promotion imefanya kwamba iwe kejeli kwa mashabiki wa Simba Sport, kwa Young Africans kumkejeli kwamba hapasi kuwa msemaji, hapasi kuwa mgeni rasmi,
Ile ilikuwa ni propaganda ya mchezo na ile ilikuwa kama kumtia Kibu Denis mchezoni wakiamini kwamba ndo, yani Simba mchezaji alibakia mwenye uwezo wa kuamua chochote ni Kibu.
lakini mashabiki wanailani
Kwa hiyo alichokifanya mimi sijaona kama ni kitu kibaya, walifanya kitu kizuri kumpa support mchezaji wetu, lakini sasa kilichotokea ni nini? Timu yetu haina muunganiko. Kibu Denis anapambana peke yake mbele, akipata mipira Chama yuko kule juu, Saido akipewa mpira haijulikani hata yuko wapi. Ushaelewa vizuri? Yaani in short ni mfumo tu wa kocha ndo mbovu, ila Simba timu tunayo.
kitekniki zaidi kwa kocha wa Yanga. Unafikiri aliwawini vipi kitekniki zaidi? Alizidiwaje kocha wa Simba?
Kwanza kocha wa Yanga aligundua madhaifu ya Simba ni pembeni. Na ndio maana akaa anamruhusu sana Yao na Lomalisa wapande. Na ukiangalia kiukweli akaweka pale mbele watu wenye kasi, wenye maamuzi sahihi, kuna Max, kuna Pacome. Kiukweli wametuadhibu sana.
Tumeona kwenye huko kwenye namba 11, namba 7 tumeona wachezaji wa Simba wakiwa wanamsindikiza mchezaji, zile block zinakuwa sio zile block ambazo tushazoeaga kwa Mohamed Hussein na pia kwa Shomari Kapombe, wanamsindikiza mchezaji mpaka ndani ya boksi. Baada hapo mchezaji anafanyaje? Anapiga cross au anatoa pasi za mwisho zile na magoli yanaingia. Unafikiri ni wakati sahihi wa Mohamed Hussein na pia Shabalala kulitaya?
Wale wachezaji washachoka, washatupa sana mashabiki wa Simba vitu vingi.
Yes.
Wana mafanikio makubwa sana kupumzishwe. Alafu mfumo wa kocha anaotumia unatuchonganisha sana mashabiki na wachezaji wetu. Kwa sababu kocha anatumia sana wale mabeki line wawili, Shomari Kapombe kama ma wing backs. Sasa hii kitu kwa wachezaji wenye kasi kama wa Yanga wakipanda ikipigwa counter attack tunadhalilika na tumedhalilika vya kutosha. Yangu ni mbovu na Yanga ametuonesha, basi tushukuru Mungu.
Ulitarajia mechi ya leo kingetokea kitu kama hicho?
Nitegemea kabisa.
Ulitegemea kabisa goli 5?
So tano, lakini tegemea tutapoteza mchezo. Quality ya Simba ilikuwa inatisha ndugu yangu.
Tumeona msimu wa mwaka 2012 na 11 Simba walishinda goli 5-0 dhidi ya Young Africans, na leo kitendo hiki kimetokea leo kwa Young Africans kumfunga Simba. Kwa wewe, kwa ile Simba ambayo uliiona mwaka 2012 na 11 na Simba hii ambayo imefungwa, unafikiri ile Simba ilikuwa bora zaidi?
Simba ya msimu huu ni mbovu kulinganisha na Simba zilizopita. Na hii inatokana na wachezaji kusajiliwa na kufanyiwa promo. Kujua wachezaji wetu wamesajiliwa kwa majina makubwa na kwa promo kubwa. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo kilichotokea ndio hicho. Wasajili wachezaji kwa mahitaji ya nafasi, sio kwa majina yao. Unaona, yani pengo la Shomari Kapombe na Mohamed Hussein ilikuwa inaonekana toka mwanzoni inatakiwa mbadala wake. Lakini imeshindikana kwa sababu gani? Hawasajili wachezaji kwa mahitaji, wasajili wachezaji kwa majina, na tumeadhibiwa kiukweli.
Pia mashabiki wa Simba baada ya games, mfano kama mkifunga goli moja, huwaga mnataka ile hamasa kwamba baada ya kufunga goli mnafanya ile back to back, mnashinda labda 2-1, 3-1 baada ya kuongozwa goli moja. Unafikiri nyinyi kama mashabiki huwa mnapenda kitu kama hicho kitokee, mwanze kufungwa nyinyi, baada hapo mfanye comeback?
Ni backline mbovu, ukuta mbovu, kila kitu kibovu. Yaani Simba pale nyuma ni uozo. Na mimi nilikuwa nawaambiaga hii tabia kuwa tunaruhusu magoli, tutakuja kuruhusu magoli kwenye timu ngumu tutaadhibiwa. Kila mechi tunaruhusu, hadi kwenye mazoezi tunaruhusu.
Hadi mazoezini.
Hadi mazoezini yule Dar City ametufunga. Tulishinda 5-1.
5-1 nakumbuka ile game.
Huu ni udhaifu. Kiukweli si tuseme tu kwamba Yanga ameshinda, ametuzidi kimbinu, ndio hivyo.
Kwako wewe unatamani mchezaji gani wa Yanga pale acheze Simba?
Wote timu nzima.
Shukrani.
Haina mbaya.